MCL Digital. Kampuni ya simu za mkononi Airtel Tanzania Novemba 6 mwaka 2019 imetangaza kuingia ushirikiano na Mastercard kwa kuzindua huduma ya kadi ya kidijitali ya Airtel Money Mastercard ambayo itawawezesha wateja wake kulipia huduma na bidhaa mbalimbali. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, mkurugenzi wa Airtel Money Isaac Nchuda alikuwa na haya ya kusema.
Huduma ya Airtel Money Mastercard iliyoletwa kwenu na Airtel Money, Mastercard na Selcom leo hii itamwezesha zaidi Mtanzania kuwa huru kufanya manunuzi zaidi ya alivyokuwa amezoea kufanya, na ni huduma inayowezesha zaidi nchi ya Tanzania na watumiaji wote kuweza kununua bidhaa kokote duniani. Kwa leo huu ni ubunifu wa hali ya juu na huduma yenyewe ni rahisi zaidi, inapatikana kwenye kila mteja aliye na line ya Airtel na huduma ya Airtel Money ni rahisi kuipata. Unapiga nyota 150 nyota 60 alama ya reli, kisha unachagua huduma za kifedha. Baada ya kuchagua huduma za kifedha unapata menu inakwambia Airtel Money Mastercard, ambapo kwa mara ya kwanza ni muhimu sana kuelezea kwamba unatakiwa utengeneze kadi yako. Kutengeneza kadi yako ni rahisi zaidi, ni hatua tu mbili. Unabonyeza tengeneza kadi yako, kisha unapata kadi. Ukipata kadi sasa itakuletea vitu vyote unavyohitaji kutumia kwenye huduma ya Mastercard sehemu yoyote ile Mastercard inapokubalika.
Naye makamu wa rais na mkurugenzi wa biashara ya Afrika Mashariki wa taasisi ya Mastercard Adam Jones akaeleza kuwa ushirikiano huo utarahisisha huduma za kifedha kwa Watanzania nchi nzima.
Teknolojia ya mtandao wa simu za mkononi imebadilisha kwa kiasi kikubwa maisha ya watu duniani na haswa hapa Tanzania. Leo tunajivunia kushirikiana na Airtel pamoja na Selcom kuwezesha wateja zaidi ya milioni 4 wanaotumia huduma za Airtel Money. Hivyo kwa kupitia kadi hizi za kielektroniki, watumiaji hao watafanya malipo kwenye tovuti yoyote ya ndani ya nchi na hata nje ya nchi kutumia programu zile. Kadi hiyo ya kielektroniki ambayo imeunganishwa na huduma za Airtel, yani Airtel Money, itawarahisishia Watanzania kufanya malipo kidijitali kwa kufanya miamala salama katika biashara zote.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Selcom Samir Hirji akaeleza kuwa matokeo ya uzinduzi huo ni mafanikio ya mageuzi makubwa kwenye malipo ya kimtandao hapa nchini.
Selcom tuna furaha kubwa sana kujiunga na Airtel na Mastercard kuizindua hii huduma mpya ya Airtel Money Mastercard. Kama mnavyotujua tulisaini mkataba na Mastercard mwaka jana mwezi wa 7, na tulianza na huduma ya MasterPass QR. Leo tuna furaha kubwa kuizindua huduma nyingine ya pili ambayo inawezesha wateja wa Airtel Money kuweza kufanya manunuzi kwenye mitandao kwa njia ya kidijitali. Hadi leo kama mnavyojua, hizi huduma zilikuwa zinapatikana kwa wateja ambao walikuwa na akaunti zao za benki ambazo zinatoa kadi za Mastercard. Sasa hivi unaweza kuitumia simu yako ya Airtel Money kuzifanya hizo miamala kwenye mitandao. Na isitoshe, uzuri ni kwamba tofauti na huduma zingine ambazo zinapatikana kama prepaid card za kampuni zingine, hii huduma na hii kadi inachukua hela moja kwa moja kwenye akaunti yako ya Airtel Money. Kwa unaokoa usumbufu wa kuload kadi yako au kuiwekea kadi kabla hujaanza kuitumia.
Uzinduzi wa huduma hiyo unalenga kuendelea kukuza sekta ya fedha hapa nchini, huku taarifa za hivi karibuni za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania zikionyesha kuwa watumiaji wa huduma za fedha kupitia mitandao ya simu ya mkononi wakiongezeka. Subscribe MCL Digital.